Baraza la Kitaifa la Makanisa humu nchini limelitaka bunge kuridhia sauti ya Wakenya kwa kuangazia upya mswada wa fedha wa mwaka 2024. Mwenyekiti wa tawi la Kisii la Baraza la Makanisa, Kasisi James Mogire, alisema kuwa licha ya marekebisho yaliyofanyiwa mswada huo, baraza hilo lingependa mswada kutungwa upya. Kanisa pia limeomba halmashauri huru ya kutathmini utendakazi wa polisi kuharakisha uchunguzi kuhusu madai ya polisi kutumia nguvu kupita kiasi kutawanya waandamanaji.
Baraza la Kitaifa la Makanisa linahimiza serikali kutilia maanani maoni ya Wakenya kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024. Tawi la Kisii la baraza hilo linasema kuwa nchi hii ni ya Wakenya na hivyo wanasiasa wana jukumu la kuwasikiliza na kutafuta maafikiano.
We challenge the parliament and executive to have a Damascus moment which will give hope to the many people who have lost hope in this country.
Mito sawia ilitolewa katika kaunti ya Kilifi, huku Askofu Ruben Kathithe wa kanisa la Kianglikana humu nchini akiwakosoa bunge kwa kutunga sera zisizoweza kutekelezwa.
Tungeomba kabisa ya kwamba serikali, hasa kupitia kwa rais wetu mpendwa tunayempenda sana, Rais William Samoei Ruto, tafadhali sikiza sauti ya watu.
Katika eneo la North Rift, viongozi wa kidini waliwashutumu maafisa wa usalama waliotumia nguvu kupita kiasi kuwatawanya waandamanaji, wakisema kuwa mtindo mpya wa waandamanaji hao unahitaji mbinu mpya za kukabiliana nao.
Tuna njia nyingi ambazo serikali inaweza ikatumia na wawe na maongezi ili wapate kusaidia mambo mengi ambayo yanaendelea.
Dorin Arange, Kurunzi Mashinani.